Star Times, mrushaji rasmi wa michuano ya Euro 2020.
Tayari mpira umemalizika, magoli 3-2 ndio ametamatisha mchezo wa leo. Naitwa Lwatan Abdulaziz akipanduka, definitely napiga story na shabiki kindakindaki wa Simba ambaye amekuja kushuhudia mchezo huo, Yanga akimbuka mbabe, lakini pia mara baada ya mchezo kumekuwa na mambo mengi sana. Habari yako?
Fresh kama kawa.
Wema.
Ah, kwema bwana.
Una furaha kuliko mashabiki wa Yanga waliopata ushindi?
Mimi na furaha kwa sababu kila siku najua tunaona vituko vipya. Kwa sababu ndugu zetu siku hizi wamekuwa comedy. Kila siku matukio mapya yanatokea. Kwa hiyo sisi tunapata raha, sisi kwetu ni burudani, sisi tunapenda burudani bwana. Tunapenda raha, tunapenda sisi tunapenda kufurahi. Kwa hiyo ndugu zetu leo bwana kitu kingine kimetokea. Basi sisi kwetu ni burudani, mashabiki wa Simba.
Wameshinda magoli 3, lakini pia tumeona mashabiki hawa hawa wa Yanga wakilalamika kuliko kufurahi siku ya leo. Wamemlalamikia golikipa wao Metacha Mnata, lakini hata wamelalamika vitu vingi sana ambavyo vimeendelea hapo uwanjani. Una lipi la kuambia watu wa Yanga?
Mimi niwaambie watu wa Yanga kugombana wao ni kawaida yao. Wao ni kama kikundi cha vikoba. Kwa hiyo sisi tumewazoea. Na leo walivyogombana ni kuhusiana na bwana Mechata. Mechata sijui bwana jina lenyewe gumu. Unataka mtu asifungwe. Lazima ufungwe, mtu una jina kama Gegedu. Umeelewa? Kwa hiyo leo bwana ndugu zetu wameghadhabika kuhusiana na kipa wao, ambaye kipa wao huyo huwa mara nyingi wanamfananisha na Tanzania wana Aishi Manula. Ni kitu ambacho leo wenyewe wamethibitisha kwamba ubora wa huyo kipa wao haufanani na ubora wa kipa wetu. Kwa hiyo siku zote Aishi Manula ataendelea kuwa namba 1, lakini kipa wao ataendelea kuwa namba 2, namba 3 na namba 4. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ndio kipa wao. Mara nyingi wamekuwa wakijivunia goalkeeper wao na wamesema huyo ndio nyani, wenyewe wanamuita nyani. Sasa cha kushangaza leo bwana wataka kumpiga leo. Sasa sisi tunashangaa nyani tena anataka kupigwa leo jamani, goalkeeper namba 1 anataka kupigwa. Wakimpiga watakuwa na kipa gani? Kwa hiyo sisi wao wanavyogombana sisi sio shida zetu. Tushavuka huko. Sio sisi hatupendi mambo hayo kwanza. Tushamaliza. Hatuna stress. Unajua mimi ninavyowatazama Yanga wanashindwa kukubali kwamba wana timu mbovu. Yaani timu lao bovu. Sijui umenielewa? Yanga wana timu mbovu. Leo bwana alichokifanya Mechata leo bwana Mechata huyo bwana. Yule kaka bwana. Yule kaka asio aimbaga taarabu. Kwa hiyo kafanyia Yanga hivi. Jamani, mashabiki wanataka kuingia uwanjani kupigana. Kupigana nini? Kwa hiyo sisi tunachokiangalia ni kwamba wao waendelee kugombana kwa sababu hawana kitu ambacho cha kufanya. Unajua kuna ligi, kuna watu wanashiriki ligi, afu kuna wazururaji. Wale wamekuja kuzurura. Sisi tuna Yanga wamekuja kuzurura. Sasa wanachukua nini?
Wamechukua mapinduzi.
Sasa mapinduzi milioni 15. Sasa milioni 15 si mshahara wa nani hiyo rafiki yangu? Wajibu ambaye anakaa benchi. Milioni 15 mshahara wa Ajibu anakaa benchi. Kwa hiyo sisi haituumi. Sisi tuna vitu ambavyo tunavifocus. Umenielewa? Wao wamechukua mapinduzi na ndio kombe lao ambalo watalichukua. Labda kuchukua kombe ambalo labda achukue kombe la chai. Lakini kombe hili la ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, kama alivyosema Haji Sunday Manara mara 10 mfululizo, na mimi kama K Mziwanda naongeza 5 kwa sababu inawezekana. Ndugu zetu wana timu mbovu. Hawa wao hawataki kukubali, hawawezi kushindana na sisi. Mkubwa mwenzio anapofanikiwa uliza, kujifunza sio dhambi kwa mtu ambaye kakuzidi, kwa mtu ambaye amefanikiwa. Wao wanataka kushindana na sisi. Sisi sio level yao. Sisi hizo shida za kugombana na magolikipa tushavuka huko. Sio shida zetu. Sisi hatugombani na magolikipa. Sisi tunachokitaka sisi sasa hivi tunachokipambania ni kuhakikisha sisi tunafanya maandalizi ya kuchukua kombe letu. Yaani ni maandalizi, sio kwamba tunaminyana. Na tunaomba ndugu zetu tarehe 3 waje.
Hapo nilikuwa nataka nipakazie hapo. Tarehe 3 ishaanza kuongelewa kwamba tarehe 3 tumesikia baadhi ya viongozi, tumesikia baadhi ya wazee wa Dar es Salaam Young Africans wakisema kwamba tarehe 3 sio siku ya kupeleka timu kwa Yanga kwenda kupambana na Simba.
Ndio.
Nyinyi kama wana Simba mnawaambiaje?
Ni uoga. Yaani wale sio kwamba eti wamesimamia kanuni. Kanuni gani hiyo bwana? Wale waoga. Hakuna sehemu ambao yani wakikaa wakitazama wakiangalia jamaa ametoka kushiriki klabu bingwa mpira kafungwa ali hapo vita nje ndani, sisi tutatokana nane. Kwa hiyo cha msingi tusipeleke timu. Sisi tuwaambie Yanga, sisi hatuna shida na pointi 3 zao. Sisi tunataka tuwafunge tu pointi 3 na magoli tunawapa. Kwa sababu tunajua wana uhaba wa pointi 3 na wana uhaba wa magoli. Kwa hiyo tarehe 3 walete timu uwanjani. Wasipoleta wanatuogopa, na ni lazima wakili kwamba Simba ni mkubwa kuliko wao. Sisi hatuishi kwa historia. Sasa hivi mpira wa sasa hivi hauhadisiwi. Tunaona. Kwa hiyo sisi hatuna roho mbaya. Tutawafunga. Shida yetu ni kwamba Walete timu, tuwafunge, tuwape magoli, pointi 3 tuwape. Sisi shida yetu ni hiyo tu. Shida yetu ni kuwafunga na tutawafunga tu. Wasipoleta timu uwanjani tunawafuata kambini. Yaani sisi tutataka tucheze nao tu. Mtuelewe mashabiki wa Simba. Hatuna shida na pointi 3 zao. Kwa sababu hata tukiwapa pointi 3, tutawapa pointi 3 zetu, tutachukua hizo pointi 3 ambazo tunaenda kucheza na polisi, tutawapa, tutawaongezea pointi 3 zao, wachukue zitakuwa ngapi? 6. Ili mradi waje nafasi ya pili, kwa sababu wao watamaliza nafasi ya 3. Watatuona sisi wabaya.
Tuzungumzie pia mchezo wa leo. Tumeona Yanga akicheza mpira safi tofauti na mpira ambao tumezoea kuona siku zote. At least leo tumeona tambalizo limetambalizwa kweli kweli. Faisal Salum dakika chache anafunga magoli mawili. Lipi la kumwambia Faisal Salum, lipi la kumwambia kocha mpya wa Yanga?
Fei ni mchezaji mzuri. Of course ukiniambia viungo wa Tanzania ambao tunao, basi Fei ni mchezaji mzuri. Sio, umenielewa? Lakini umesema mpira umetambalizwa leo. Hapana. Unajua makande yanaonekana, biliani inaonekana. Huwezi kufanisha mipira na kande. Yaani kande itabaki kwa kande tu, brother, labda atatia nyama basi wataongeza hivyo, lakini ladha ya kande ni ile ile. Kwa hiyo ndugu zetu leo mimi nilitaka washinde. Unajua wao wakishinda wanajitoa ufahamu. Yaani wanajitoa nato, wanajiona wao tumeshamaliza. Wanajipa ile nguvu kwamba tunawaweza. Sasa sisi, mimi binafsi nilitaka washinde mechi ya leo. Ili nati ilegee, walete mechi tarehe 3 hapa. Wasipoleta mechi tarehe 3 tunawafuata kambini. Sisi shida yetu na tunawaambia TFF. Siku hiyo sisi tutacheza wachezaji 7. Tunaomba ombi letu lifikie.
Hebu kwanza rudia hii kesi. Siku hiyo
Sisi tunawaomba TFF. Ndugu zetu tunawapunguzia adhabu kwa sababu hii adhabu tunaenda kuwapa ni kubwa. Tukicheza 11 tutaupiga goli 8. Sisi tutacheza wachezaji 7. Sawa sawa? Sisi tunaingiza timu ya wachezaji 7 uwanjani. Hilo pia hamtaki ndugu zetu. Wachezaji 7. Leteni timu. Nyie si wanaume. Eti nyie si mabingwa wa kihistoria. Bingwa anamkimbia. Wewe mwanaume unamkimbiaje mwanaume mwenzio? Lete timu uwanjani tukuone kweli wewe mwanaume. Usikae unazungumza alafu baadhi ya viongozi wa Yanga, baadhi ya mashabiki wa Yanga wanawajaza upepo sana viongozi wao. Eti lishabiki la Yanga ni mwanaume lina midevu kabisa, eti tarehe 3 viongozi wetu hakuna kupeleka timu. Nini sasa? Lete timu tupambane uwanjani tujue nani kidume. Sijui umenielewa? Mashabiki wa Yanga ndio wa kwanza ambao wao wanasisitiza viongozi wao wasilete timu uwanjani. Tarehe 3 mlete timu. Msipoleta timu tunawafuata kambini. Yaani afe kipa afe beki. Mechi itachezwa hapa. Lengo letu sisi hatutaki kuchukua pointi 3 zao kwa sababu hazitusaidii. Tunachotaka sisi ni kuwafunga, mwisho wa siku tuwape na magoli yenyewe. Sisi lengo letu ni kuwafunga tu. Hatutaki pointi 3, hatutaki magoli. Yaani ni ba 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 ba. Zile 5 tunazitaka. Tunawapa ofa ndugu zetu. Siku hiyo wachezaji 7 ndio watakaocheza. Golikipa hayupo. Pia mnakataa kuleta timu. Nyie mmelogwa. Alafu kuna nanio, kuna baadhi ya mashabiki, hey, viongozi wetu hakuna kuleta timu uwanjani. Hey, nini? Unaogopa nini wewe? Unajiamini? Lete timu. Wewe si wa kihistoria, mimi wa kimataifa, lete timu uwanjani. Tuchuane hapa. Mwanaume amkimbie mwanaume mwenzie. Kazi kazi.
KK, mimi nikushukuru sana.
Haina noma ndugu yangu. Tarehe 3 tu wasipokuja hapa tunafuata kamera na tunachukua funguo ya gari. Funguo ya gari tunaichukua. Alafu wajue kwamba tumeleta gari lao lile lilokimbia siku ile.
Funguo ya gari gani?
Na mageti tutaziba haya.
Kwa nini sasa mchukue funguo?
Tunaomba TFF na serikali ituongezee ulinzi. Hawa jamaa watakutukimbia.